Lazima tuombee Kenya kwa sababu Kenya pia kuna hii shida ya kuvutana chini. Hakuna wakati, lakini kuna hadithi moja inapeanwa ya kwamba kuna mtu mmoja alikuwa anataka kaa crabs kutoka East Africa, akaenda akapeana kandarasi Kenya, Mozambique na Tanzania. Zilipoletwe zile za Tanzania na Mozambique zilikuwa zimefungiwa kwa box, za Kenya zilikuwa ziko open. Zikiwekwa ndani ya ndege, akauliza, "Mbona hizi za Kenya ziko open, zitatoka?" Akaambiwa, "Hapana, hizi ni za Kenya." Moja ikijaribu kutoka, ingine inaishika, inaivuta chini. Tumekuwa na mfumo wa kuvutana chini sana. Wakati viongozi hapa clergy ambao nawapa heshima na wametuongoza vizuri sana, wanasema ya kwamba kuna shida hapa Kenya na haswa hapo Ukambani. Ukweli usemwe. Na vile imesemekana, kama sisi hatutaungana, haya matunda ambayo tumepewa sisi kama na rais wetu, hataweza kuwaletea kitu kama hakuna muungano. Na madharau ya pesa nane watu waachane nayo. Rais, ulidharauliwa sana, sasa wewe ndio rais. Wengine waache madharau. We want inclusiveness. Haswa madharau yanauma ikiwa tuko madharau katika nyumba moja ya Kenya Kwanza. Kenya Kwanza, we should be pulling together, holding hands together, fighting the enemy on the other side. Na hivyo ndio tutafanya, kwa sababu sisi tunataka watu wetu wakuwa wanasonga mbele kwa njia ambayo inafaa, na hapa clergy wataendelea kutuombea.